Zungumza pia na wenyeji wa hapa, lakini kubwa hasa ambalo limetuleta siku hii ya leo ni kuhusiana na tukio ambalo limetokea leo kuhusiana na kufukuliwa kwa kaburi katika makaburi haya yaliyopo hapa Pugu, na matukio ambayo yamefanyika, inadaiwa kwamba aliingiliwa kimwili na watu wasiojulikana. Tumefika hapa katika eneo ambalo limetokea tukio hilo, na tukiwa tuko moja kwa moja basi tuweze kuzungumza na viongozi, lakini pia na fundi ambaye amehusika kuhusiana na kutengeneza ama kujenga kaburi la marehemu. Fahamu nini hasa kilisababisha. Ngoja basi tuzungumze fundi ambaye pengine ulihusika, labda uje mara moja tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Mambo vipi fundi?
Salama, habari za leo?
Salama, poleni kwanza.
Asante.
Kikubwa tu ni kwamba kwanza nazungumza na nani?
Nazungumza na fundi Andrew Bethlehem Mbuta. Kabila langu ni Muhehe. Mimi ni mtu wa Iringa. Na umri wa miaka 33, na mke na watoto wawili wa kiume. Na shughuli zangu za ufundi ni za muda mrefu, nafanyia hapa pa Dar es Salaam. Lakini katika utendaji wangu wa hizo kazi huwa napata kazi za tenda kama haya makaburi unavyoona na nyumba na kadhalika. Lakini juzi nilipata tenda ya kaburi la Mary. Baada ya kupata tenda hii kwa brother mmoja ambaye jina lake Ronald. Alinipa hii kazi akasema nichimbe na nilijenge. Kweli tulifanyika kuchimba juzi na kuanza kulijenga juzi ile ile jioni, tukakesha hapa. Na jana yake ambayo ni jana tukamalizia maziko haya. Lakini kwa taratibu kama fundi huwa nikijenga makaburi kama haya, kesho yake unakuja kumwagilia maji na kutoa zile mbao za pembeni, zile nne ambazo zinashikilia zege. Lakini nilipofika hapa na madumu na nyundo, kitendo ambacho kilinishtua kuona kitu cheupe kwa mbali kikanipelekea nishtuke, maana yake nini? Lakini pembeni kuna tofali tatu. Baada ya kusogea zaidi nikakuta mguu wa binadamu kabisa ukiwa umevaa socks nyeupe. Nikawa na shauku kutia macho ndani ya lile tobo. Nilipozoom macho ndani kabisa nikaona mwili wa marehemu umeachwa utupu, hauna nguo kabisa. Kitendo ambacho ni cha kinyama, cha udhalilishaji na kiutu wala kibinadamu hajawahi kutokea. Na tukio kama hili hapa kwetu makaburi ya Mwakanga ni mara ya kwanza. Kama fundi nikaacha zoezi ambalo limenileta, nikatoa taarifa kwa familia ya Mary, na nikatoa taarifa kwa paroko wa parokia ya Pugu, na nikatoa taarifa kwa mjumbe wa shina eneo hili Rose Bayo. Na sikuishia hapo, nikapiga simu kwa ngazi ya juu ya kwa mwenyekiti ambaye ni Gideon. Walifika wote hapo, Gideon mwenyekiti ndo kapiga simu kwa OCD wa kituo cha Sekshari. Hatimaye chombo cha dola kikafika hapa na familia kwa ujumla wakafanya mazingira ya investigation, wao ndio wanaojua kwamba watafanya nini, lakini kwa mazingira ndio hali halisi ni hiyo ya tukio hili.
Mara ya kwanza tu kuona umeona kwa mbali, nini ambacho kilikujia kwenye fikra yako kuhusiana na kile ambacho kiona?
Kwa kweli katika hali ya kibinadamu ya kawaida, kwanza nilishikwa na butwa, nikastaajabishwa na tukio lile, sijai kuona. Mwili ukasisimuka, nikafa gazi kabisa, nikakaa kwanza pembeni tafakari nianze na nini. Manake na mimi nashangaa mwili kuona vile ndani kabisa, mwili hauna nguo, umedhalilishwa vile. Kwa katika kile kibinadamu sikufikiri lolote lile wala kuanza chochote kile zaidi tu ya kutoa taarifa kwa wahusika ambao ni familia ya Mary.
Labda kwa sababu wewe ni mwenyeji wa eneo hili kwa muda gani?
Mimi mwenyeji wa eneo la Pugu Mwakanga kwa takriban miaka 13.
Matukio kama haya yalishawahi kutokea hapo nyuma?
Matukio kama haya kwanza, kwa tukio la design hii ni mara ya kwanza kwa makaburi haya.
Je, makaburi kufukuliwa na kuibiwa kwa mali za marehemu?
Hapana, kwa makaburi kufukuliwa au kuibiwa mali za marehemu, hii haijawahi kutokea kwa makaburi haya, labda kwingine, lakini kwa hapa hapana, sijawahi kusikia kitu hiki wala kuona.
Sawa, baada ya kuwapa taarifa ndugu walifika hapa na wao walichukua taratibu gani?
Ndugu walitaka kupata maelezo kutoka kwa fundi ambaye ndiye mtu wa kwanza kuona tukio hili, ili atoe ushirikiano wa kufafanua labda nini kimetokea au na mazingira. Lakini zaidi ya yote nikasema sasa polisi tuipishe ifanye uchunguzi, kwa sababu mimi nimetoa taarifa kama familia ni moja, japo nimefanya kazi kwa fedha, lakini nimetoa taarifa kwa nini na ndugu, polisi ndio ihusike katika hili.
Sasa pengine labda wito wako kwa viongozi, kwa sababu lakini kabla sijafika kwenye wito, hili ambalo limetokea haliwezi kukurudisha nyuma kufanya kazi ya uchimbaji wa makaburi, kwamba huna hofu yoyote ya kuendelea na kazi zako?
Kwanza imani yangu ni Mkristo. Namba mbili, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa habari ya miili ya marehemu lazima isitiriwe na lazima izikwe. Sina shauku wala sina wasiwasi wala hofu Namwamini Mungu, na ndio maana hata kufika hapa nikasema Mungu wasamehe hawa ambao wametenda tukio hilo, kwa sababu sio wao, labda pengine ni imani za kishirikina au ni tamaa ya kimali au ni tamaa ya fedha. Nikawaombea kama Mungu awasamehe. Lakini kama mimi fundi siwezi kuvunjwa moyo au kutishwa kwa tukio kama hili. Nitaendelea kufanya kazi ikitokea tena na tena, hata si hii tu, hata zinginezo pia.
Ulikutana wapi na ndugu wa marehemu Mary mpaka ukapewa kazi?
Aha, kwa taratibu kama umefiwa, kama si mwanajumuiya wa eneo la Pugu Mwakanga, huwa unaenda kuona uongozi pale parokiani. Ule uongozi unakuaddress kwa mtu anaitwa Mzee Hela. Huyu mzee ndiye ambaye anatoa kiwanja, yani eneo la maziko la huyo marehemu. Ukishapata kibali unakuja kwa huyo mzee, huyo mzee anatafuta mafundi akiwa yuko na hao wafiwa. Ndivyo kilichotokea kwa huyu Mary. Walikuja pale parokiani, wakutana na uongozi wa paroko wa parokia, wakapata vibali vyote na wakuja kuhifadhi mwili. Mimi nimetafutwa na mzee Hela kwa habari ya kuhifadhi huu mwili, lakini akiwa yuko pamoja na hao wafiwa.
Kwa hiyo sasa pengine labda nini ambacho nataka kuwaambia viongozi wanaohusika na eneo hili, kwa sababu tayari tumeshaona limetokea tukio hili labda, na ndugu baada ya kumaliza tumesikia kwamba wameamua kurudisha mwili kaburini. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaendelea sasa.
Kwa kweli mtangazaji, naweza nikasema kitu juu ya viongozi. Kwanza nikianza viongozi wa mashina, yani hawa wajumbe na serikali ya mtaa, alafu na viongozi ambao chombo cha dola. Mimi kwa mawazo yangu kama fundi, kwa mazingira kama haya, iwe ni fundisho kwetu, lakini pia tusiishie tu kama fundisho. Kamati kama ya uongozi wa eneo ikae, labda kijengwe kibanda kwa ajili ya usalama zaidi, kuimarisha usalama juu ya matukio kama haya ambayo yanajitokeza. Maana hii haijawahi kutokea, lakini sasa kwa sababu tumeona ndio tunapata fursa ya kujipanga kwamba tufanyie sasa kwa ajili ya usalama, kwa sababu makaburi yanayojengwa leo maana yanakuwa bado bichi, ni rahisi mtu kufanya lolote lile, lakini haya ya zamani yameshakauka, ni ngumu. Labda tufanye wajenge kibanda kama serikali, hata kama chombo cha dola kinanisikia, hata kama mheshimiwa rais ananisikia, kwa sababu huyu ambaye akatoka leo Mary ni mwananchi wake na ni mfanyakazi wake katika taasisi ya madini. Sasa kama ni mwananchi na ni mfanyakazi wake na ni kijana wake katika hii kazi ili imemkuta, atoe go ahead pajengwe kibanda hapa, ambacho hicho kibanda kwa ajili ya walinzi, kama kwingineko yani kulivyo, kama kuna makaburi mengine unakuta mtu kajenga kibanda, wapo watu pale special kwa sababu ya kuangalia usalama wa pale, ili kupotea mali zao na kuvunjiwa kama hivi ni vitu vya kinyama, vitu vya aibu, vya kudhalilishwa sana. Kwa hiyo mimi kama mwananchi wa eneo hili, nikiwa niko chini ya mjumbe wa shina na nikiwa kama fundi, mimi profession yangu mimi ni masoni. Hasa kama fundi mimi naomba tu kama serikali inanisikia hapa na najua wananisikia na wananielewa hili, naomba tu pajengwe kibanda cha kukaa walinzi kadha wa kadha, si zaidi ya mmoja, ili kusudi kuepusha hali kama hii, kuweka usalama wa hao ambao wanakuja kuhifadhiwa. Labda iandaliwe tozo kidogo ya hao watakao kuwa wapo hapa makaburini, kama tozo ni kwa niaba ya serikali au tozo hiyo inakuwa anahusika yule tu wa siku ile ambaye anazikiwa, yote itakuwa ni heri, lakini pawepo na usalama wa ulinzi kabisa, ambalo mimi kama fundi naliona.